Visa vya ulaghai wa ardhi katika kaunti ya Kajiado vinaripotiwa kuongezeka huku wakazi wakilalamika kupoteza ardhi yao kwa matapeli. Wakazi wa eneo la Osilale wanalalamikia kupuuzwa na serikali licha ya kilio chao, wakimtaka chifu wa eneo hilo kuondolewa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nancy Kering.
Wakazi hao wa Osilale Kajiado ya Kati wanalalamikia serikali kupuuza wito wao wa kumdondoa chifu wa eneo hilo licha ya kilio chao kuhusu madai ya kuhusika kwake kwenye visa vya ulaghai wa ardhi ambavyo vinazidi kukithiri katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema kuwa chifu huyo ambaye alikuwa ameachishwa kazi kwa miaka kadhaa alirudishwa kazini kwa njia wasioifahamu na kudai kuwa chifu huyo amewapokonya ardhi.
Ya Osilale kuna chief imekuja kikoroga watu sana. Hakuna amani hiyo watu Osilale, hakuna amani kabisa. Na hakuna na sababu ya chief tu.
Na ndio hizi support documents ambazo tuko nazo. Hizi ni plots ambazo amenyakua hizo zote.
Wakazi hao pia wanadai kuwa chifu huyo ametelekeza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi na kuingilia biashara ya kuuza ardhi.
Kunaomba Uhuru Kenyatta, unaomba ndani security Matiang'i, kunatolewa chief sababu ananyang'anya masikini, na hiyo mama hakuna bwana, amenyang'anya shamba yake. Sasa hii Osilale location na hakuna title, na hiyo chief amenyang'anya watu na hakuna kuona hiyo ukweli, kuna nyang'anya watu sana. Akuomba serikali ya Matiang'i.
Chifu huyo Piro Sadera amekanusha madai hayo na kuyataja kuwa ya uongo na kuwataka wanaolalamika kutafuta haki kisheria.
Ranch. Group ranch iko na wenyewe wanaosimamia point ya kwanza hadi ya mwisho without any consulting any chief in the republic, not here Osilale only. Mwenye anahisi kwamba plot yake namba bla bla namba hii amenyakuliwa plot yake na so.